Hallelujah. I want a brown. Okay. What kind of man you need? I want a brown man. Not tall, not short, of good size with some good money. Hallelujah. Sasa huyo ni kijana anasema anataka bwana aina gani? Bwana Yesu. Hallelujah. And by the way, let me divert kidogo. Sura hubadilika. Vijana, mnajua sura hubadilika? Hallelujah. Sura hubadilika. Ladies, do you know sura hubadilika? Mtu akasema ule shosho yako unaona wrinkles kwa uso. One time alikuwa lady on earth mwenye babu yako aliona. Bwana Yesu asifiwe. So it will come a time that you will not see those things you are describing. A beautiful, a light face. Hey, my friend. Both to will and to do. Hiyo vitu unataka, hiyo vitu unataka na unataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. I had some time that the ladies wanaweza ona mwanaume. There are men mwenye anaona a lady anasema huyu akiweza nizalia tu mtoto. Mtoto? Yaani anaja na yeye, anaona tu huyo lady anaweza a very good. God is concerned with such things. Hallelujah. I don't know if ladies say like that because I'm a man, let me mention men. Yesu asifiwe. Hallelujah. Sijui kama mnajua nyashi imekuwa one of the English words. So there are men who wakiona nyash, they're done. They're okay. I know that many people are understanding what I'm saying. Pastor, sijui kama unajua nyash sasa ni neno la Kiingereza, kama ulikuwa hamjui, saa iko officially kwa dictionary. Yes. Yesu asifiwe. Both to will and to do. Unaona mtu tu amejaza unasema, oh my God, thank you. Wonderfully and fearfully made. Unaweza tamani kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ladies wanaonanga mtu akiendesha gari wanajiuliza kwa nini waliolewa na wale watu wanachapanga tu mguu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Is it possible? Hallelujah. You know there is no distance kama kuna mwanaume aliyetamani kuoa mwanamke tajiri, isipokuwa hiki kizazi kimeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini always ladies, they want a rich man. Juzi mtoto wa Songo amesema ukitaka kumuoa lazima uwe na bilioni 89. Umefuga simba na uko na gari gani? Kuna gari ya manisha inaitwaje ile? Bentley. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe tajiri kiwango ya kwamba uko na account ya 89 million. Na lazima uwe na simba umefuga. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima gari unaendesha sio Toyota. Sio ile gari mnafikiria ni ya pesa mingi mtoto wa Ruto amenunua. Bentley. Bwana Yesu asifiwe. And you know Bentley does not go anywhere. You know Bentley cannot come in Kangemi. Si mnajua hivyo. Utu tu bambusi bambusi utu haiwezi pita. Hallelujah. The only road Bentley can use is like Nairobi Expressway. Thika Road to some extent. Mombasa Road, aha, yes. Ngong Road, perfect. Hiyo ndio ule jamaa anataka. And God to give that woman a good husband is looking at what he wants to do. Hataki tu mwanaume. Si bora mwanaume, mwanaume bora. Mama kanisa, unashangaa. Kuna bora mwanaume na kuna mwanaume bora. Bwana Yesu asifiwe. Bora mwanaume I think ni wale wakoso wanawaitanga Mwanaume bweke. Wewe uko tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata wakule ni sawa, ukikosa pia haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata wakule ni sawa, ukikosa pia si lazima. Si hata yeye aenda atafute. Bwana Yesu asifiwe. But I'm not saying many in Grace Tabernacle. Si ndio Ephraim? Hatusemi wa hapa, si ndio? Wa hapa wote wanajituma 24/7. Wamejipanga. Very good. Hallelujah. Tujipigie makofi. Pigia mwanaume wako makofi. Aya, karani. Bwana Yesu asifiwe. Aya, tupigie wa mama wetu makofi sasa. Makofi mzuri. Mtaki kujipigia makofi nyinyi wenyewe. Hallelujah. Nyinyi ni watu wa maana, sema jiambie nyinyi ni watu wa maana. Sema mimi ni mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 6:21. My minutes are over. Matthew 6:21. And I believe this is clearly understood. Kuna mtu amefika hapo? Matthew 6:21 inasema namna gani? Inasema ya kwamba for where your treasure is, there your heart will be also. Mahali kuliko na hazina yako, pia hapo moyo wako upo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. For example, amen. For example, uko na 12 kama 700 hivi kwa bank. Amen. Assume hivyo. Najua mtu amefikiria tu 700 akatamani awe nayo kwa bank. Ni sawa, utakuwa nayo. Lakini assume uko nayo kwa bank. Ukiamuka asubuhi unaweza fikiria kwenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamuka asubuhi ni wapi unafikiria kwenda kwanza? Nyinyi watu, you don't use banks. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kwa nyumba, kitu ya kwanza, heri upoteze ID. Heri hata ukose fare, upoteze fare ulikuwa upande nayo gari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ATM. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wowote kuna mtu ako na pesa mzuri kwa bank anaweza maliza wiki bila kwenda kuangalia account. Sidhani. I don't think so. Upitie tu uweke, uangalie bado, uweke kwa mfuko na uende shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akasema saa ingine ukiwa na pesa huwezi gonjeka. Haleluya. Ukiwa na pesa huwezi gonjeka. Mimi ile kitu najuanga, ukiwa na pesa huwezi sikia njaa. Sijui kama mnajua hivyo. Ukiwa na pesa, siongee kuhusu 50 bob na 100 bob. Ukiwa na pesa huwezi sikia njaa. You can't. Hata unapita mahali nyama iko na hata hii harufu haikukujii because you have money. Lakini kosa pesa upite mahali wanakaranga omena. Saa hiyo ndio njaa inaanzaga, hata kama unatoka kukula. Hiyo saa ndio njaa inaanzaga kuuma simply because hauna pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali umewekeza hapo ndio moyo wako huko. Bwana Yesu asifiwe. So you are willing to do anything because of the place that you have treasured. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You are willing to do anything because of that place ambapo umesave. Ukisikia tu wameiba kwa na wewe branch yako ni ya Kibera, unachukua boda saa hiyo unaenda uweke ATM angalie iko ama ile iliibiwa. ATM angalie iko ama ile iliibiwa. Hallelujah.
The heart. So God is concerned with that. Bwana Yesu asifiwe. God is concerned with that. So in brief, what are we saying? The heart that God looks at is not the heart that pumps blood. The heart that God looks at is not that just the ability to help other people. Even as you feel about others. Unajua kuna mtu atasaidia mwingine na anachukia mwingine. Both things matter in the eyes of God. Hallelujah. Kuna mtu atatakia mwingine mazuri na atakie mwingine mabaya.
Hallelujah.
Kuna mtu atatakia mwingine mazuri na atakie mwingine mabaya.
Both matters in the eyes of God. And God is concerned with all that.
Both matters in the eyes of God.
Bwana Yesu asifiwe.
And God is concerned with all that.
Hallelujah. Kuna mtu atafikiria mazuri kuhusu mmoja na afikirie vibaya kuhusu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna mtu atafikiria mazuri kuhusu mmoja na afikirie vibaya kuhusu mwingine.
Both matters in the eyes of God. Both matters in the eyes of God.
So don't look at whatever you did good and think that God does not look at whatever you did bad. Amen. Hallelujah. So when someone is speaking to you about the heart, tell them that Yesu yenyanga moyo, it is not that what you are thinking. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wewe huwezi kaa na wenzako eti mimi siwezi fanya na fulani, naweza fanya. Hao watu kama hao tumekupatana nao sana na pastor. Siwezi fanya na fulani, naweza fanya na fulani. That God is so much concerned with. That hatred, that love, that charity, that jealousy. Bwana Yesu asifiwe. That faithfulness and unfaithfulness as well. God is concerned with everything. In short, God is concerned with the inner person. The decisions you make, the actions you take, God is concerned with them. Amen. Amen. So tumejua moyo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. So nobody will tell us, I don't know, nyinyi endeni kanisani, mimi Mungu anaangalianga moyo, kwa hivyo naweza fanya tu ibada kwa nyumba yangu. There's nothing like that. What are you feeling? What are you thinking? What do you want to do? Is your heart. So the whole of you, immediately you make a step, God is concerned. Bwana Yesu asifiwe. So it's not just looking at when you are seated. He's also looking at when you are moving. The Bible says, cursed are they whose feet does what? Hey. Wamelaaniwa wale miguu yao inafanya nini? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Wamelaaniwa wale ambao miguu yao huwapeleka kutenda dhambi ama kuwaongoza katika vikundi vya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes. So your step, look at it first. Wache niende tupatane leo, atajua mimi ni nani. Look at that step. And in most cases, wale watu wameokoka, when you make stupid moves, because you are going to do something stupid, you meet stupid things before you get where you are going. I don't know if you got me right. This is what I'm saying. Anytime mtu ameokoka anaanza kupiga hatua kwenda kufanya mambo ya ujinga, anakutananga na ujinga kabla afikie kutenda ujinga. That one you will not take it home because it's not important. Bwana Yesu asifiwe. Anytime mtu anaanza kupangia watu mabaya, anakutananga na mabaya, akiona wale aliwatakia mabaya wakipatana na mazuri. Because God is so concerned with whatsoever, anything that is concerned with your life. Bwana Yesu asifiwe. Anything that is Concerned with your life. Imelaaniwa mikono imwagayo damu. Sio mtu aendaye kumwaga damu. Imelaaniwa mikono imwagayo damu. Haya. Mungu anaangalia moyo, lakini imelaaniwa mikono imwagayo damu. Haya. Did you hear me right? Is it scripture? Imelaaniwa mikono imwagayo damu. Imelaaniwa miguu ikimbiliayo mabaya. Ehe. Mungu anaangalia, lakini miguu inakupeleka. So Mungu anaangalia moyo, lakini miguu inalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia moyo, lakini mikono inalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. I don't know if somebody is getting this. Bwana Yesu asifiwe. He who wants to get to live a good life, he who loves good life must avoid his tongue from speaking evil and his lips from speaking deceit. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sawa. Miguu imekupeleka, umefanya kazi vizuri. Mikono imefanya kazi vizuri. Mdomo imeomba vizuri, lakini ulimi umeongea mambo ya uchafu. Raba shalabo. Hiyo ndio inafanya maisha yako yaharibike. Aya. Zeparabos. Bwana Yesu asifiwe. Ile macho yako inatazama, sikatai umeenda ukafanya bidii, ukafanya kazi, lakini unaporudi kwa njia, unapita unaangalia mrembo mzuri, unasema ningeoa huyu, wacha ile babuni inanisumbuanga kwa nyumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. And that is how your life is being destroyed without understanding. Na kuombea, Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea macho yako itazame vitu vizuri. Haleluya. Siku moja mwalimu wetu wa biology akatuambia, alikuwa ameokoka, akatuambia tukiwa form 4, akatuambia, ilikuwa shule ya boys. So tukaambiwa ya kwamba when you see a beautiful lady, don't covet, usimtamani. Inua mikono juu. Ambia Bwana, God, thank you for wonderfully and fearfully creating her. Kuna mwanaume anaweza fanya kitu kama hiyo? Kuna mtu amesema hakuna. Na nimeuliza kama kuna mwanaume anaweza basi. Najua si mwanaume amejibu. Saa ile si mama alijibu. Saa hii si baba amejibu. Brother Fellow. Kuna mwanaume anaweza ona mrembo, eh? Juu kuna watu wanaonanga warembo kuliko wake zao. Alafu aseme ashukuru Mungu kwa sababu ya kumuumba na urembo bila kumtamani. Kunaye? Hata wewe unasema hakuna? Hii mbinguni tunaenda. Kai. Kwa neema tu. Bwana. Hallelujah. There are things that when you are doing, God is so much concerned. He is very much concerned. Are we together? God is very much concerned. Usifikirie analala. So wakati unaenda kuomba, ukiomba ukijua Mungu anaangalia moyo. Saa ingine ukikaa vizuri ujue maandiko, unaona hata mimi sifai kuomba because I'm wasting my time. Eh? Kuna mwimbaji wa local alisema, alikuwa na hiyo wimbo nilisahau kitambo, ilikuwa ya wakati nilikuwa around before I got to around 15, sijui ni Nameless kile, sijui, wacha niachane naye, wacha niachane naye, si ndio? Nyimbo za kina Nameless. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani ukiona kila wale wa age yetu wanaweza elewa. Kila nini unaona nini nini. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Najua hiyo jinsia wajui. Pasi unaelewa hiyo wimbo? Kila nini unaona nini nini. Ulikuwa warege.
Hao ni watu wa Mungu bwana. Watu wa Mungu, Jah Rastafari. Hallelujah. Rastaman Jah. One God. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wanaheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Hiyo. Ni ya kitambo around 2000 ikianzia. Thank you very much, ni Longombas. Inasema kila shimo unaona unadunga. Avuta pumzi. Avuta pumzi. Sasa kila kitu unaona unavuta pumzi. God is so much concerned. Eti mtu akipita na si eti wanaimba wanafanya, wanaimba vile vitu zinafanyika. So like they are preaching to us even without the Bible. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya neno. Natumai tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Najua kila mtu ako mahali pake, anajua ni nini anaweza fanya wakati anafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ashaona ya kwamba kweli moyo sio vile ninafikiria. Moyo ni maisha yangu kwa ujumla. Moyo ni mtu wangu wa ujumla. Ule utu wangu wa ndani ambao unafanya utu wangu wa nje unaanza kufanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na najua kwa hayo Mungu atatusaidia tukiwa na ujumbe kama huo. With such word, the grace of God is going to multiply. Let us stand up as we thank God for this word. Father, I bless your name. I give you glory, Jesus. Thank you, Ebenezer. You are God. You do great things, my Father. We have lived to know that you need the heart without understanding what the heart entails, my God. But according to your word, the heart is all of me. Whatsoever I think, whatsoever I feel, whatsoever I will and do, my God, you are so much concerned with the whole of me. And therefore, my Holy Spirit, guide me, Jesus, to lead a righteous life, to really lead a holy life. Jehovah God, my mind may be guided by you, Holy Spirit. My will may be guided by Holy Spirit. Your word says to me that you are the one who enables me both to do and to will. Enable me every moment in the mighty name of Jesus Christ. Guide my heart, King of glory, in the name of Jesus Christ. Take over the whole of me in Jesus' mighty name. That every moment my desires, my affections, my will, O King of glory, my mind, Jehovah God, may align with your word, may align with your desire, may align with your ways in the name of Jesus. Baba, ninakushukuru, ninakuinua kwa neno lako. Asante kwa mioyo na nafsi zilizosikiza neno hili. Baba, ninakushukuru kwa ufunuo huu. Ni ufunuo mkubwa utakaotusaidia kusonga viwango vingine. Jehova, asubuhi ya leo ninaombea wana wako pamoja na mimi nikiwa mmoja wao, tukiwa Bwana warithi pamoja na Yesu Kristo. Tusaidie Jehova, ili moyo wetu uende sambamba na neno lako. Mawazo yetu, matendo yetu, afya yetu, fikra zetu, akili zetu, tamaa zetu ziende sawasawa na neno lako Jehova. Ninajua Bwana utatubariki, utatusongesha viwango vingine kwa sababu ya neno lako. Ubarikiwe Mungu kwa neno hili. Bariki wana wako kwa neno hili. Roho Mtakatifu, align our will, align our minds, align our affections and emotions with the word of God, that we may grow both in stature, in wisdom, in favor before God and before men. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. God bless you so much. Thank you.
Ungepiga makofi mpaka akae chini. Ungepiga tu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua mtu amepata kitu asubuhi ya leo.